Je, unaweza kuwatofautisha wawili hawa na vipi kuhusu wake zao?
Tulioa siku moja. Even our mom and dad hawakuwa wana differentiate who is George, who is Daniel.
Hawa ni mapacha, bali pia wanavaa nguo sare sare, pia nyumba wanazoishi zinafanana.
Yeye nakumbuka siku moja nilichapwa viboko vyake kwa maana alikuwa mtoto mtukutu.
Mimi ni baba twins, nilikuwa na twins. A boy and a girl.
Sio kusema wameoa mapacha tu, bali pia nguo wanazovaa zinafanana, hata nyumba zao pia zinafanana. Yaani maisha yao almost 90% wanafanya mambo sawa. Wote wamekuwa wakiburudisha watu kupitia uimbaji wao wa nyimbo za Injili na wamefanya kazi hiyo kwa muda mrefu sasa. Nilipotembelea Kenya, nilisikia habari juu ya mapacha hawa na walinivutia kweli kweli. Hivyo nikaamua kufunga safari kuwafuata ili niende kujionea kwa macho yangu namna wanavyoishi na kujifunza vingi kuhusu wao.
I'm Daniel.
Jina langu ni Daniel. Mimi pamoja na kaka yangu ambaye ni pacha wangu George, sisi sote ni wachungaji na pia ni wanamuziki. Tunajulikana sana kupitia uimbaji wetu wa nyimbo za Injili kama Kataga Twins. Safari yetu ya uimbaji nyimbo za Injili ulianza kipindi tuko watoto, na wimbo wetu wa kwanza tuliutoa tukiwa na miaka 13, na kila kitu tunachofanya tunajitahidi tukifanye kwa hali ya kufanana. Ukianzia kwenye namna tunavyovaa, nyumba zetu pia zinafanana, na pia hata ukiangalia vitu vya ndani ya nyumba pia vinafanana, na hata ukiangalia wake zetu, wao pia ni mapacha na tuliwaoa siku moja. Mimi na George sura zetu zinafanana, kana kwamba ilifikia kipindi mpaka wazazi wetu walikuwa wanashindwa kututofautisha, na muonekano wetu ulikuwa ukiwasumbua sana walimu wetu kipindi tuko shule, kwani walikuwa wanashindwa kututofautisha kwa sura zetu. Jambo la kuchekesha zaidi ni kwamba kipindi tuko shule, kama mmoja wetu akifanya kosa, unaweza ukakuta anayechapwa ni mwingine na siye yule mwenye kosa. Daniel na George wanafanana karibu kila kitu, na kama ni mara yako ya kwanza kukaa nao, ni lazima ushindwe kuwatofautisha.
Kwa majina naitwa George.
Jina langu ni George na kama ulivyosikia, mimi ni mchungaji.
Mmoja wa hapa Murang'a County ya Katanga
Mara nyingi watu wamekuwa wakishindwa kututofautisha mimi na pacha wangu Daniel, lakini sisi wenyewe tunajua utofauti wetu uko wapi.
ni ya kwamba wananchi tukiwa karibu ama mimi niseme ya kwamba ni bidii kwa maisha yetu sisi
Sio watu baki tu, bali hata wake zetu kuna wakati wanashindwa kututofautisha. Ukiachilia mbali mfanano wetu wa muonekano, jitihada zetu za kutaka kufanana kwenye matendo yetu na mienendo zimetuletea matunda mengi sana.
twins, bali na ukiangalia yale watu
Tulianza shule ya msingi pamoja, lakini tulivyofikia sekondari tulisoma shule tofauti.
ya kwamba sisi kama matwins wanakuwaga tunafanana kabisa.
Tangu utoto wetu tuligundua kitu, sio tu kufanana kwa muonekano, bali hata vipaji vyetu vinaendana, maana mwenzangu anaimba na mimi ninaimba. Baada ya mapacha hawa kugundua kuwa wana uwezo wa kuimba, walikimbilia studio kwenda kurekodi wimbo. Walivyofika walianza kutengeneza albamu yao ya kwanza. Kwa mara ya kwanza walidhani kuwa wakishafanya wimbo tu watafanikiwa, lakini ilikuwa tofauti na matarajio yao.
Albamu yetu ya kwanza ikaenda
Albamu yetu ya kwanza haikuuza kabisa, lakini hatukukata tamaa, tulizidi kupambana na mwisho wa siku tuliweza kufanikiwa kufanya albamu mbili ambazo ziliwavutia wengi na tumeziweka kwenye akaunti yetu ya YouTube.
toa ya pili, ya tatu, na hizo nyimbo ziko pale kwa YouTube. Kuja pale
Ingawa hatukuvuna pesa nyingi kupitia mziki, lakini mziki huo huo ulituwezesha kuweza kupata kazi na kutimiza ndoto yetu ya kujenga nyumba zinazofanana.
mwishowe tuliweza
Kitu ambacho tulikuwa tukikiwaza miaka yote hiyo ni kupata warembo ambao ni mapacha ili tuwaoe, na mwisho wa siku tulifanikiwa. Tuliweza kupata wadada wawili mapacha ambao wote ni wake zetu kwa sasa.
Kwa niaba ya
Ni wazi huu ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Kwa majina naitwa Lilian ama Mama Brandon.
Jina langu ni Lilian na mimi ni mke wa George. Nina miaka 24. Kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye tamasha la nyimbo za Injili ambapo George alikuwa akitumbuiza jukwaani na kaka yake. Tamasha liliisha na lilitugusa sana, hivyo tukaona sio vyema kukaa bila kwenda kuwasalimia. Tulienda kuwasalimia. Baada ya hapo tukabadilishana namba za simu na ndipo mawasiliano yetu sisi na wao yalipoanzia, na mwisho wa siku tukaoana. Mwanzo kabisa ilikuwa ni vigumu sana kuwatofautisha George na Daniel, hasa wakati tulipokuwa tunakutana. Kuna wakati nilikuwa naongea na Dani mambo ya siri nikidhania kuwa ni George, kumbe haikuwa hivyo. Na nilikuwa nikizungumza naye mambo ya siri sana, nikimchukulia kama mume wangu. Kipindi hiko nilikuwa nikipata shida sana.
Mimi naitwa Masi.
Jina langu ni Mers. Mimi ni mke wa Daniel na nina miaka 24. Ni kwa asilimia chache sana unaweza ukakuta mapacha wameoa mapacha na kisha wakazaa mapacha. Tena sio kuoa tu, bali wameoa kwa siku moja. Kutokana na lifestyle yao imewatofautisha na mapacha wengine wote, na hiyo ninaweza nikasema ni asilimia 0.09 au chini ya 1 katika 1000 ndiyo inaweza ikatokea hiyo. Kutokana na wao kuzaliwa mapacha na wao pia kuoa mapacha, mwisho wa siku kuzaa mapacha ni jambo ambalo Daniel limemwacha kinywa wazi kwa muda mrefu.
Na nilipopatiwa twins,
Mungu alinibariki na watoto wawili ambao ni mapacha, wa kike na wa kiume. Lakini furaha yangu hiyo haikudumu. Watoto wangu walifariki na nilikuwa baba kwa muda mfupi sana, maana watoto wangu wote wawili walifariki siku hiyo hiyo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021. Kama pacha wangu alivyosema, huwa tunashirikiana mambo mengi kwenye maisha yetu. Tunatumia simu ya aina moja, tunavaa mavazi ya kufanana na hata wake zetu pia ni mapacha. Na zaidi pia nyumba zetu kama unavyoziona zinafanana, hata vitanda na viti vilivyomo ndani pia vinafanana. Kutokana pesa kwetu kwa sasa imekuwa ni changamoto. Kwa sasa tunajishughulisha na kilimo cha kujikimu sisi pamoja na wake zetu ili kuweza kuishi. Imepita miaka 4 tangu tulipoanza safari hii ya pamoja, na ndoa yetu ilikuwa ni mwaka 2020. Ukiachilia mbali changamoto tunazopitia, wote tunapendana.
Huyu alibarikiwa na twins.
Baada ya kuolewa na George, dada yangu alibarikiwa kwa kupata watoto mapacha na alijifungua kabla yangu. Wakati huo mimi ndiye ambaye nilikuwa nikimtunza, lakini mbaya zaidi watoto hao walifariki, na mwisho wa siku Mungu akambariki tena mtoto mwingine. Sote tunaishi kwa amani na pia tunasali kwenye kanisa moja. Hata mavazi pia tunavaa yanayofanana. Kwa the way tulivyounganika sisi na mapacha hawa ambao ndo waume zetu, ni wazi Mungu ndiye ambaye ametuunganisha, kwa sababu ni ngumu sana kukuta watu wameunganika kwa namna hii na wakaishi kwa upendo siku zote. Mimi nimepata mafunzo ya upishi, lakini kwa sasa sina kazi na tunamwomba Mungu atuwezeshe ili tuanze kufanya kazi.
Then tukakuja tuka.
Laiti ungepata nafasi ya kukaa nao hata siku moja, ungejua nini namaanisha. Maana wawili hawa wamekuwa wakifanana mambo mengi, hata tabia zao, kuvaa kwao, kuongea kwao na muonekano wao pia unafanana. Kwa namna wanavyofanana kwenye muonekano wao na tabia zao, ni wazi kuwa kuna kiunganishi cha kina ambacho kimewafanya waungane.
kwa hivyo tunapitia vitu zetu.
Uhusiano wetu ni wa ajabu sana, huwezi amini. Kama mmoja wetu akipata shida, basi lazima mmoja huko aliko awe hana amani, hata kama hajaambiwa. Labda huenda hujanielewa. Kwa mfano, Daniel yuko mbali na mimi na kuna mtu ambaye anampiga huko mbali, basi na mimi huhisi maumivu na ni lazima nimtafute nimuulize kwema. Na uhusiano wetu pia hauishii kwenye hisia, bali mpaka kwenye baraka. Tukiwa kama wachungaji, ikiwa kuna mtu anataka kuombewa, basi tunamwombea wote kwa pamoja. Na huenda ukakaa chini ukajiuliza, uhusiano wetu huu mbona una nguvu kiasi hiki? Bali si bure, ni moyo wa upendo kwa kila mmoja wetu. Mimi ninampenda ndugu yangu na yeye ananipenda vile vile. Kwa kawaida mapacha wengi wamekuwa wakishirikiana kwa kila kitu, lakini hiyo sana sana inakuwaga kipindi cha utoto, lakini baada ya kukua kila mtu anafanya mambo yake. Lakini kwa mapacha hawa imekuwa tofauti kidogo, kwani kwa hali hii ni wazi kwamba wataendelea kuishi hivi mpaka uzee wao.
Hapo hapo tukaona ni vizuri sana.
Baadhi ya mapacha huwa mmoja wao ni wa muda tu, lakini sisi uhusiano wetu una nguvu mno, hatuwezi kutengana. Licha ya kuwa watu wazima, mambo mengi tunafanya kwa kushirikiana, kama vile kwenda kufanya shopping, tunaenda pamoja, na mara zote hizo tumekuwa tukinunua mavazi yanayofanana. Lakini mbaya zaidi kwa sasa hatuna kazi, na hilo ni jambo ambalo linatuumiza kichwa sana, kwani tuna watoto wanaotutegemea. Kama kuna mtu yoyote ambaye ataguswa na sisi na kutaka kutupa sapoti, basi anaweza kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii au akaunti yetu ya YouTube na TikTok. Hapo naweza kupata mawasiliano yetu. Sisi ni wachungaji tunaotumikia kueneza Injili na hasa tunajitolea kusaidia wengine kuweza kumjua Mungu.
Ndani ya utwins.
Kutokana kwa sasa wanadili na kilimo, lakini mashamba yao ni madogo, hivyo kuendelea imekuwa ni changamoto. Wanatafuta msaada ili kuboresha hali yao, kama walivyoelezea hapo awali kuwa unaweza ukawapata kupitia YouTube account yao na kwenye TikTok pia. Hapo utaweza kukuta namba zao za simu. Kama ukiguswa na wao, unaweza ukawapigia na kuangalia utaratibu wa kuwasaidia. Kupitia kisa cha mapacha hawa, na imani watu wengi watakuwa wamejifunza kitu. Ni wazi tunaonyeshwa kuwa ni vyema tukaishi kwa upendo na amani bila kujali ugumu wa maisha. Licha ya kujali ukosefu wa ajira na matatizo ya kiuchumi, kila mmoja amekuwa akionyesha upendo kwa mwenzake, na ndio maana wahenga wanasema upendo una nguvu ya kushinda changamoto. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.